Kwa mujibu wa matokeo haya, ni dhahiri kuwa huu ni usimamizi dhaifu wa mifumo ya udhibiti wa mali ya umma. Hizi ni dalili za hujuma, hizi ni dalili za wizi na uwajibikaji usiofaa wa baadhi ya viongozi katika ngazi zote za uongozi hadi kwa mtumishi mmoja mmoja aliyepewa ile dawa ampelekee mgonjwa, naye hana maelezo alimpa mgonjwa gani. Sababu hizi ni mojawapo ya mambo yanayosababisha kukosekana kwa bidhaa za afya na bidhaa hizi kutotosha na mtaji wake kudidimia. Kufuatia hali hii, tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2021, yani jana, niliitisha kikao na waganga wakuu wa mikoa yote, waganga wafawidhi wa hospitali zote za rufaa za mikoa pamoja na management ya wizara, wakiwemo na wawakilishi toka ofisi ya Rais TAMISEMI. Katika kikao hicho niliweza kuwasomea kwa muhtasari matokeo ya taarifa ya ufuatiliaji uliofanyika. Baada ya hapo nilipata fursa ya kuwasikiliza, ambapo wengi wao walikiri upungufu uliobainishwa na kamati kuwa ni wa kweli. Kwa msingi huu nimemwagiza Katibu Mkuu Afya huyu hapa Profesa Mchembe afanye mambo yafuatayo. Kwanza, afanye mabadiliko ya uongozi na viongozi wa timu za uendeshaji wa hospitali zote 28 za rufaa za mikoa kulingana na nafasi ya kila kiongozi, jinsi gani alivyoshiriki kusababisha hasara, kuanzia kwa kiongozi mkuu wa hospitali anayeitwa mganga mfawidhi wa hospitali, aangalie alishiriki vipi kusababisha hasara. Lakini isiishie kwa kiongozi huyu mkuu wa hospitali, iende hadi kwa kila kiongozi kwenye ile timu nzima ya uendeshaji wa huduma za hospitali, inaitwa HMT, Hospital Management Team. Kiongozi baada ya kiongozi alishiriki vipi kutufikisha hapa ambapo hatuna majibu ya hizi dawa zimetumikaje, tangu zinanunuliwa, nini kimefanyika kinyume, zimeendaje, zikapokelewa, zikaandikwa, hazikuandikwa, zikatokaje, akapokea nani, zikaenda kwa nani mpaka zikamfikia mgonjwa. Hii cheni yote, hawa viongozi wote wa timu ya uendeshaji wa huduma za hospitali kuanzia mganga mfawidhi, hawa watakiwe kujibu jinsi gani walivyoshiriki kusababisha hasara katika swala zima la dawa. Kila kiongozi wa timu ya uendeshaji wa hospitali aliyehusika atoe majibu kwa mujibu wa taratibu za mwajiri, na zoezi linaanza leo. Nimemtaka Katibu Mkuu Afya aanzishe hatua za kinidhamu dhidi ya kila mtumishi au mtumishi yeyote au mtu yeyote aliyeenda kinyume na sheria, kanuni na taratibu za ununuzi na ugavi wa bidhaa za afya. Hizi bidhaa za afya hizi ambazo leo zinatufanya tushindwe kujibu maswali, Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake mema Dr. John Pombe Magufuli aliingia madarakani, alipoapishwa tu alienda Muhimbili kwa kuonyesha kwamba anatambua changamoto za afya zikiwepo mambo mengi, upungufu wa watumishi, upungufu wa vitanda, magodoro, dawa hazipo, kila kitu, vipimo shida, mionzi vya uchunguzi shida. Akawekeza pesa ya kutosha. Sisi tulipaswa kuibeba hii ajenda moyoni kama kipaumbele chetu, lakini leo unakuta watu wanaenda kufanya mifumo ya ununuzi wa ugavi kinyume na sheria, kanuni na taratibu za ununuzi na ugavi wa bidhaa za afya, alafu tunakuwa tunao. Hii ni hapana. Wanawakwamisha na kuwakatisha tamaa watumishi wachache wanaojitoa sana, kwa sababu kuna watu fulani wana nafasi zao, hawataki kuchukua hatua dhidi ya uzembe huu. Aidha, nimemwagiza Katibu Mkuu aunde kamati kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI kufanya mapitio ya mikataba ya washitiri wa bidhaa za afya nchi nzima na kushauri ipasavyo juu ya hatua stahiki za kuchukua. Afanye tu mapitio ya hii mikataba, ashirikiane na ofisi ya Rais TAMISEMI, tujue kwani tunaachana achana vipi mpaka tunakuta tunauziana dawa kinyume na mkataba, afu mwingine analipa pesa anajua kabisa mkataba sio. Kuna shida gani? Kwani tumekubaliana kwamba hii bei iliyokuwa hivi sasa ipande hapa, si kuna taratibu zake?
Isije ikawa mshitiri sijui mlipuko wa ugonjwa gani ndio kichaka sasa cha kutaka kupitisha mambo ambayo kumbe hata hayakustahili. Kwa hiyo katibu mkuu nimemwelekeza afuatilie hili swala. Vile vile katibu mkuu afya aratibu zoezi la maboresho ya miongozo ya ushirikiano na ofisi ya Rais TAMISEMI na makatibu tawala wa mikoa kwenye kuimarisha ufuatiliaji na uangalizi wa uendeshaji wa hospitali hizi. Hivi inakuwaje kule kuna ofisi ya mkuu wa mkoa na kuna ofisi ya katibu tawala wa mkoa, alafu kuna ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri, alafu kuna ofisi ya mkuu wa wilaya ya halmashauri? Mambo haya yote yanatokea hapo. Wapi tumeachana? Ili eneo wapi kuna ulegevu? Hivyo akafanyie kazi kuratibu zoezi la maboresho ya miongozo ya ushirikiano na hizi ofisi za mikoa na halmashauri zilizoko huko ili kuimarisha ufuatiliaji na uangalizi wa uendeshaji wa hospitali hizi. Kama ni shule ya kuwafundisha waheshimiwa wakuu wa mikoa na kuu zote, mheshimiwa DC na kuu zake, tuwafundishe sehemu fulani ya namna gani wanaweza wakafuatilia hivi vitu, wakashauri huko huko, wakatuletea taarifa, ikibidi wakachukua hatua za awali huko huko, ili hawa watu wachache wanaovuruga vuruga mfumo wabanwe huko huko kabla sisi hatujakwenda kule supervision ya ufuatiliaji wa kina. Vile vile nimemwagiza katibu mkuu afya ndani ya siku 14 kuanzia leo tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2021 anipatie taarifa ya utekelezaji inayojibu masuala yote yaliyoibuliwa katika taarifa ya kamati ya ufuatiliaji wa masuala haya, kwa kuwa masuala haya yametokea wakati huko halmashauri na mikoani wapo waganga wakuu wa halmashauri na wapo waganga wakuu wa mikoa husika, ambao hawa kimsingi ndio wawakilishi wa wizara, yani wanaiwakilisha sekta ya afya katika kusimamia huduma za afya. Sasa tumeachanaje? Inakuwaje mpaka tuagize kamati hii yaibuliwe haya yalikuwepo siku zote na wao hawasemi, hawaleti taarifa? Hivyo aniletee taarifa ya utekelezaji inayojibu masuala yote yaliyoibuliwa na ushiriki au kutokushiriki kwa hizi timu za waganga wakuu wa halmashauri na mikoa walioko huko ambao ni wawakilishi wa wizara. Vile vile hatujaishia kwenye halmashauri na mikoa, tumekuja hapa wizarani. Ndani ya siku hizo 14 katibu mkuu afya Profesa Mchembe, hapa wizarani napo tunao wataalamu wabobezi ikiwemo kurugenzi zinazohusika na usimamizi na ufuatiliaji wa uendeshaji wa hospitali hizi, hususan idara ya tiba na huduma za uchunguzi pamoja na idara ya mfamasia mkuu wa serikali. Hivi hawa wao iko wapi ripoti yao walioyaonaga haya, wakayachakata wakasema hii hapana, chukua waziri, chukua katibu mkuu, chukua mganga mkuu wa serikali, hapa tunapendekeza hivi. Kwa hiyo kama tunavyofuatilia kwenye halmashauri na mikoa, na hapa wizarani pia tunao watu tumewakabidhi hili jambo. Sasa haiwezekani tukafikia kipindi hiki haya mambo yanafika hivi, kamati inatuletea na sisi tupo. Afanyie kazi eneo hili. Aidha, nimeelekeza katibu mkuu afya kwamba asimamie yafanyike mapitio ya ufanisi wa utekelezaji wa majukumu ya bodi zote za ushauri wa hospitali za mikoa na kubaini kwa nini zimeshindwa kutimiza wajibu wao wa kunishauri nikiwa kama waziri mwenye dhamana na afya kwa mujibu wa majukumu yao kwa kadri ya tangazo la serikali namba 308 la mwaka 2014. Ndugu wanahabari, nimeona niwaite nyie ili kwanza mfahamu, muweze kuwafahamisha wananchi kwamba malalamiko yao tumeyapokea kwa uzito mkubwa na tumefanya zoezi mahususi kwa kuanzia na hospitali hizi 28 ili waendelee kutupa ushirikiano wa yote yanayotokea huko, maana wao wako karibu sana na hizi huduma. Sisi ni serikali inayosikia na inayochukua hatua. Tutafanyia kazi kila hoja wanayotusaidia kutuletea, na tumeanzia hospitali 28 za rufaa za mikoa, hatujaishia hapo. Wiki ijayo tunaendelea halmashauri, kituo kwa kituo, wakatueleze na wenyewe hali ikoje, zilifika kwa mgonjwa zikanywewa ama hakuna ushahidi. Kila dawa nchi hii katika ardhi hii iliyonunuliwa itabidi apatikane aliyekunywa.
Pasipo shaka. Tukitoka huko tunakwenda hospitali za kanda, tunakwenda hospitali za taifa. Hapa lazima tuelewane, maana sasa imeshatosha. Hizi dawa zitatosha lini sasa? Lazima ifike mahala tukubaliane, tunahitaji treni ya hela au tunahitaji kuimarisha mifumo ili hizi dawa zitoshe. Kinyume na hapo, hatumbebi mtu, hatumbembelezi mtu, hatumjui mtu ambaye haendi na sisi. Dawa ya swali kujibu, unajibu kwa takwimu halali mpaka kila mtu anakuwa hana shaka na majibu yako. Hapo ndio utakapoweza kwenda pamoja na kile kikundi kidogo cha watu ambao si tukipanga namna hii na wao wanapanga ya kwao. Tunataka mwaka huu tukisambaratishe. Haiwezekani vya afya vinawekwa havikui, alafu vyetu binafsi tukivianzisha vinakuwa. Hiyo haipo, imeisha hiyo. Vile vile hatujaishia kwenye halmashauri na mikoa, tumekuja hapa wizarani. Ndani ya siku hizo 14, Katibu Mkuu Afya Profesa Mchembe, hapa wizarani napo tunao wataalamu wabobezi, ikiwemo kurugenzi zinazohusika na usimamizi na ufuatiliaji wa uendeshaji wa hospitali hizi, hususan idara ya tiba na huduma za uchunguzi pamoja na idara ya mfamasia mkuu wa serikali. Hivi hawa wao iko wapi ripoti yao walioyaonaga haya, wakayachakata wakasema hii hapana, chukua waziri, chukua katibu mkuu, chukua mganga mkuu wa serikali, hapa tunapendekeza hivi. Kwa hiyo kama tunavyofuatilia kwenye halmashauri na mikoa, na hapa wizarani pia tunao watu tumewakabidhi hili jambo. Sasa haiwezekani tukafikia kipindi hiki haya mambo yanafika hivi, kamati inatuletea na sisi tupo. Afanyie kazi eneo hili. Aidha, nimeelekeza katibu mkuu afya kwamba asimamie yafanyike mapitio ya ufanisi wa utekelezaji wa majukumu ya bodi zote za ushauri wa hospitali za mikoa na kubaini kwa nini zimeshindwa kutimiza wajibu wao wa kunishauri nikiwa kama waziri mwenye dhamana na afya kwa mujibu wa majukumu yao kwa kadri ya tangazo la serikali namba 308 la mwaka 2014. Ndugu wanahabari, nimeona niwaite nyie ili kwanza mfahamu, muweze kuwafahamisha wananchi kwamba malalamiko yao tumeyapokea kwa uzito mkubwa na tumefanya zoezi mahususi kwa kuanzia na hospitali hizi 28 ili waendelee kutupa ushirikiano wa yote yanayotokea huko, maana wao wako karibu sana na hizi huduma. Sisi ni serikali inayosikia na inayochukua hatua. Tutafanyia kazi kila hoja wanayotusaidia kutuletea, na tumeanzia hospitali 28 za rufaa za mikoa, hatujaishia hapo. Wiki ijayo tunaendelea halmashauri, kituo kwa kituo, wakatueleze na wenyewe hali ikoje, zilifika kwa mgonjwa zikanywewa ama hakuna ushahidi. Kila dawa nchi hii katika ardhi hii iliyonunuliwa itabidi apatikane aliyekunywa pasipo shaka. Tukitoka huko tunakwenda hospitali za kanda, tunakwenda hospitali za taifa. Hapa lazima tuelewane, maana sasa imeshatosha. Hizi dawa zitatosha lini sasa? Lazima ifike mahala tukubaliane, tunahitaji treni ya hela au tunahitaji kuimarisha mifumo ili hizi dawa zitoshe. Kinyume na hapo, hatumbebi mtu, hatumbembelezi mtu, hatumjui mtu ambaye haendi na sisi. Dawa ya swali kujibu, unajibu kwa takwimu halali mpaka kila mtu anakuwa hana shaka na majibu yako. Hapo ndio utakapoweza kwenda pamoja na kile kikundi kidogo cha watu ambao si tukipanga namna hii na wao wanapanga ya kwao. Tunataka mwaka huu tukisambaratishe. Haiwezekani vya afya vinawekwa havikui, alafu vyetu binafsi tukivianzisha vinakuwa. Hiyo haipo, imeisha hiyo.